Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu amka basi mama. Pole mama. Pole mke wangu. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa nakwambia kitu kimoja kwamba mimi nataka nitoke. Nataka niende nikapambane leo. Si unajua tena maana jana ilikuwa hali mbaya. Acha leo tena niende nikasikilizie huko mambo yanaweza kuwa mazuri huenda. Sawa?
Sawa.
Pole mke wangu sana. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Wewe. Bosi unakuja sasa hivi kazini, si ndio eh? Saa ngapi sasa hivi?
Saa 3 bosi.
Saa 3 ndio muda wa kuja kazini eh?
Bosi, mimi na changamoto tu, mke wangu ni mjamzito afu mimba yake ni kubwa bosi wangu.
Yaani unaleta masuala ya mke kwenye kazi yangu? Bwana, tena nimesikia vingi kuhusu wewe. Oh, bosi nini sasa? Biashara zangu tangia umekuja wewe haziendi kabisa. Angalia matofali yamekaa yote hapa. Hamna hata moja nilouza kwa sababu yako. Bwana, kuanzia sasa hivi naomba wewe uchukue vitu vyako uende.
Hapana bosi wangu.
Hapana nini? Bwana, sitaki usinitafutie matatizo. Bosi nini mke nini unaniletea mikosi kwenye biashara yangu? Bwana, hebu naomba uondoke. Naomba uondoke. Bosi. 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 Toka! Toka bwana. Na hapo mnapokuja kunywa chai hapo kunywa haraka haraka jamani. Mmemwona nadhani mmeona mfano wa yule. Sasa nyinyi wote mkienda tofauti na kazini hapa. Natoa kama yule nilivyotoa. Eh. Mnywe chai haraka haraka hapo. Mama juisi shilingi ngapi? Sasa utaniachia moja. Hapo ingine vikosi.
Mke wangu.
Salome. Salome mke wangu. Salome, nini shida mama? Salome. Jamani, limeanza saa ngapi lakini eh? Salome mke wangu. Basi jikaze kidogo mke wangu eh. Umesikia Salome mama? Mama muongezee dawa, umesikia mke wangu? Umesikia? Jikaze kidogo, subiri inakuja.
Mama!
Mke wangu. Mke wangu. Shika basi. Mke wangu basi. Mke wangu. Mke wangu. Nini? Eh? Nini tena mama eh? Basi ngoja nikachukua usafiri mke wangu sawa? Subiri basi mke wangu. Kiongozi. Ah, samahani ndugu yangu. Naomba msaada wako. Mke wangu tumbo linamsumbua, mke wangu mjamzito.
5,000 tu pale hadi hospitali pale.
Kiongozi, msaada kiongozi, mimi sielewi kiongozi wangu, sina shida. Nisaidie kiongozi.
Msaada umesikia UNICEF hapa mzee baba?
Kiongozi. Mke wangu kiongozi, mke wangu.
Hivi mwanangu unafikiri kwa bosi mimi napeleka tumbo la mke wako au? Mimi napeleka hesabu bosi. Sawa? Kama na 5,000 chapu tu hapo namrusha pale hospitali faster tu. Unanielewa? Vipi? 5,000 tu kama una.
Kiongozi nakuomba. Nakuomba msaidie mke wangu kiongozi. Kiongozi, nisaidie bwana ndugu yangu.
Nikusaidie nini babu? Nenda kituo cha nani cha kuombea msaada kule. Wewe vipi wakati nakula raha zako ulinishirikisha? Uliniambia nije nishike hata mguu. Umekula raha zako mwenyewe leo yamekukuta na kuja ama msaada. Kwenda huko. Kwenda huko. Unanipoteza muda hapa.
Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi mke wangu msaidie kiongozi.
Wewe mimi sio mwenyekiti hadi uniite kiongozi. Kiongozi wako mwenyekiti.
Kiongozi mke wangu.
Changanya asubuhi nikatafute hela.
Tumba mke wangu kule kiongozi. Ah, kiongozi.
Wewe umeniletea mkosa hadi bodaboda yangu inagoma kuwaka. Wewe ni una nini wewe si uende huko? Ah.
Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi mke wangu kiongozi. Tumbo mke wangu.
Oya. Ah. Wa mwanangu nitakuzibua. Hebu toka hapa. Toka mwanangu. Ah, mkose asubuhi asubuhi yani leo sijui kama hata hesabu nitakamilisha leo mama yangu. Ah. Mimi nipo kimaslahi hapa vipi wewe?
Kiongozi Mke wangu tumbo. Tumbo mke wangu kiongozi nisaidie.
Tumbo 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 la uzazi, tumbo la ugali.
Kiongozi.
Changanye kwenda huko.
Kiongozi. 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 Mke wangu. Jikaze tu kwanza, sikia mke wangu. Jikaze tu kwa safari mimi nimekosa. Jikaze mke wangu sawa. Jikaze. Jikaze mke wangu. Mke wangu. Jikaze mke wangu.